Kitu cha kwanza anatakiwa awe na umri wa miaka 21 mpaka 60 hapo katikati, yani awe mtu mzima na sio mzee, awe kwenye hilo rika la miaka 21 mpaka 60. Kitu cha pili, asiwe na magonjwa sugu. Kwa mfano, asiwe na pressure, asiwe na sukari, asiwe na HIV, pamoja na magonjwa mengine yote unayojua sugu kama magonjwa ya moyo. Kwa kawaida mtu akitaka kuchangia figo anakuja anaonana na sisi wataalamu wa figo. Kuna vipimo vya awali tunafanya ambayo tunaita baseline. Kwa kuanzia tunapima shinikizo la damu kuangalia pressure yake ikoje, tunapima sukari kuangalia kama ana element za kisukari au kama ana shida hiyo ya sukari, na tunaangalia HIV. Hivyo ni vitu vya kwanza ambavyo tunapima, na blood group. Grupu la damu la mtu anayechangia figo lazima lifanane na yule anayepokea. Kwa hivyo ni vipimo vya mwanzo ambavyo ni vipimo vya awali tunasema tunavifanya kabla hatujaendelea na vipimo vingine vingi sana, ambavyo lengo kubwa ni kuhakikisha huyo mtu anayetoa figo anabakia kuwa mzima. Kwa hatuongezi idadi ya wagonjwa, mgonjwa abaki huyo huyo mmoja, lakini huyo anachangia, anatakiwa akishachangia figo anaendelea na maisha yake ya kawaida. Figo haiuzwi. Figo inachangiwa na ndugu, ndugu wa damu uliozaliwa nao, baba moja mama moja. Wakikosekana kutoka hilo grupu la ndugu wa damu, ndo tunaweza kwenda nje ya hapo, kama mabinamu, watoto wa baba mkubwa, watoto wa baba mdogo. Na kitendo cha kuchangia figo ni cha hiari, yaani mtu afeel upendo kwamba mimi jamani, niko tayari kumchangia ndugu yangu figo bila kuwa forced, bila kupata msukumo kutoka kwa mtu yoyote. Willingness yake yeye ya kujisikia kwamba ndugu yangu anaumwa, anahangaika na dialysis kwa muda mrefu, mimi niko tayari kumchangia. Basi anakuja anatuona, tunafanya vipimo vya awali kama nilivyosema, akionekana anafaa, basi tunaendelea na mchakato mzima wa upandikizaji.